Free agents kwenye soko la usajili ni mchezaji au coach ambaye hayuko attached na timu yoyote ile. Wazee wa free agents nchini Tanzania ni kama wanajulikana hivi, Simba Sports Club, ambao wenyewe kisikia kuna free agent sehemu, hapo ndipo ambapo wanapoenda kuishi. Wao habari za kuvunja mikataba, hizo sio issue zao. Hii ni The Golden Boot. Mimi ni Usama Hamisi Usama, niko na mwanangu Leopard John, tunaenda kuangalia free agent Khadim Diaw ambaye anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Inasema kwamba muda si mrefu atadondoka nchini Tanzania na kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba endapo dili hii itakamilika. Khadim Diaw ni mchezaji wa aina gani? Kwanza, kwa nini Simba wanapenda sana wachezaji wa bure? Ni kwa sababu gani?
Kwa sababu wanasema kwamba hata kama wewe mwenyewe pia ukipata huo mseleleko lazima utanitumia vizuri.
Mimi miseleleko sipendi.
Usiniambie Usama kwamba kuna mgahawa wa bure, kuna mgahawa wa bure afu kuna mgahawa wa kulipia, utaenda kwenye mgahawa wa kulipia shehe.
Miseleleko kwangu hapana. Siendi. Mimi binafsi kwa sababu nafahamu thamani yangu, siwezi kwenda kwenye mgahawa wa bure.
Sisi ambao tumeishi maisha ya ghetto, tukiona sherehe sehemu tunasema leo hatupiki, wala leo hatuende kula hotelini, ndio kama ya lakini yeah, of course ndugu yangu Mpuma atakuwa anafahamu kitu kama hichi vizuri kabisa.
Ndio umeenda leo hampiki. Huo ni mfano lakini. Huo ni mfano.
Kwa hiyo
Kwa mfano mzuri ni Mpuma. Sawa sawa.
kwa upande wa Simba ni hali kama hiyo kwamba wakiona sehemu kuna sherehe wao kwao hawapiki, kwamba wanafahamu watakwenda kula bure kabisa na maji watapewa.
Yaani Simba
Kwa upande wa Khadim Diaw ya, kwa upande wa Simba hii sio mara ya kwanza kuweza kumuhitaji Khadim Diaw.
kwa wakiona sherehe jirani Simba hawapiki.
Tumeshuhudia mara kadhaa wamekuwa wana hiyo nia ya kuweza kumtaka. Tumeona pia msimu uliopita Simba ilipeleka maombi kwa klabu ya Al Hilal Omdurman ambayo kwa wakati huo ndio ilikuwa inamiliki kuweza kumuhitaji, lakini sasa hivi Khadim Diaw yeye mwenyewe ameshavunja mkataba na klabu ya Al Hilal Omdurman na ni mchezaji huru ambaye hana klabu yoyote. Lakini Simba japokuwa mchezaji huyu yuko huru, lakini bado wanapitia changamoto kuweza kucompete na vilabu vingine ambavyo vimeonyesha nia ya kuweza kumuhitaji huyu mchezaji, kwa maana kuna klabu kama ya AS FAR ya nchini Morocco wamekuwa wana hiyo nia ya kuweza kumtaka Khadim Diaw, mlinzi wa kushoto. Lakini pia tumeona kwa timu kama JS Kabylie nao pia wana hiyo nia ya kuweza kumtaka mlinzi wa kushoto. Kwa hiyo Simba wameingia katika hayo mapigano ya kuhitaji saini ya huyu mchezaji, lakini hii imekuja ndani ya klabu ya Simba kama sehemu ya ripoti ya mwalimu mkuu kwa maana ya Steven Barker kwamba katika mapendekezo ambayo ameshazungumza kwa uongozi wa klabu ya Simba alikuwa anahitaji kwanza mlinzi wa kushoto, kwa maana binafsi yake ameona Anthony Mligo bado kuna kazi kubwa ambayo binafsi yake anaweza asifiti katika mfumo, so anahitaji mlinzi wa kushoto ambaye anaweza akafiti katika hilo eneo. The same ripoti nyingine ambayo ametaka ni kiungo katika eneo la kiungo cha ulinzi, na nimezungumza the Simba sehemu kubwa ambayo ilikuwa inapwaya na tumekuwa tukishuhudia ni katika hilo eneo, bado hawana yule kiungo ambaye wanasema yes, huyu ni kiungo kama alivyokuwa James Kotei wakati huo, lakini pia wale wote ambao wameshapita Tadeo Lwanga, yes of course kabisa, unaona kuna kazi ambazo kwenye timu wanazifanya.
Alivyokuwa Tadeo Lwanga.
So eneo lingine ambalo alikuwa anataka ni katika eneo la namba 10, licha ya kwamba Simba imekuwa ina utajiri mkubwa katika hilo eneo, kwa maana yupo Neo Maema, yuko pia mtu kama vile Jean Charles Ahoua, yuko pia Mtizi Morris Abraham, lakini bado mwalimu Steven Barker amehitaji kiungo mwingine ambaye ni very creativity, X factor player kwenye hilo eneo. Lakini Simba haitoruhusu tu kuweza kuingiza wachezaji wa kigeni pasipo kutoa. Pia kuna mapendekezo ambayo uongozi wa Simba wameyaona kuweza kupunguza baadhi ya wachezaji, na wanaohusishwa ni wale wale ambao tumekuwa tunazungumza, kwa maana Steve Desse Mukwala, Joshua Mutale pamoja na Chamou Karaboue, kwamba hao ndio wameonekana watu wa kuweza kutoka. Lakini pia pendekezo jingine la mwalimu Steven Barker ni kwa mlinzi wa kati, ameomba apatiwe pia mlinzi mwingine wa kati, kwa maana wale ambao wanapatikana kwa wakati huu ameona kuna kitu ambacho wanamnyima kwa sehemu moja ama nyingine. So kwa Simba kuhusishwa na Khadim Diaw, hii imekuwa ni zaidi ya mara ya pili sasa kana kwamba amekuwa akihusishwa na wekundu wa Msimbazi, lakini
Unaiona hii dili ikienda kutimia au ndo zile tu stori za kuhusishwa, kuhusishwa na kuhusishwa?
dili huwaga inaenda kutimia kutokana na userious wa timu. Kama timu ikiwa seriously na kumpata huyo mchezaji lazima watampata.
Hivi Yanga hawahitaji namba 3?
Ya Young Africans wana ubora katika hilo eneo, yupo Shadrack Boka.
So wanaweza kamuondoa Boka Tena na metadi yao. Sio hiyo, sio upgrade.
Kwa figisu tu wanaweza wakafanya hivyo, yani wanamchukua afa anampeleka kwa mdogo wao kule.
Ah, kwa Singida Black Stars.
Kwa mdogo wao.
Singida Black Stars.
Mdogo wa Yanga ni Yanga under 20.
Ni nani? Ndio aende Khadim Diaw.
So kwa hiyo inawezekana kitu kama hicho.
Usina kawaida ya kuogopa Yanga. Wewe unaongea tu ukweli kwamba mdogo wao ni Singida Black Stars.
Kitu kama hicho.
Si unaongea tu kwani si ni ukweli ambao unafahamika?
Msamo nimeshakwambia usitake mimi na wewe nisikilize maoni yako.
Mimi nimekushauri.
Nimezungumza mimi nikiwa naamini mimi. Sasa mimi najua mimi mwenyewe.
Yanga, sikiliza, Yanga ni brother kwa Singida Black Stars kwa sababu hii. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lameck Mwigulu Nchemba kindaki ndaki hajifichi, ni Yanga pure. Na amewahi kutajwa kwenye bodi ya wadhamini if I'm not mistaken, kwamba naye ni miongoni mwa board member kwenye ile bodi ya wadhamini. Na ndio mlezi wa Singida Black Stars.
Lakini sawa. Lakini
Kwa hiyo Yanga hawezi kuwa kaka wa Singida Black Stars.
sawa, lakini Simba wanaweza wakanufaika pia na Khadim Diaw katika maeneo mbalimbali, kwa maana Simba tumeona amekuwa wanaswago wa kipindi hiki katika eneo la kuattack.
Wewe unakwepa kwepa nini?
Anthony Mligo bado amekuwa na hiyo shaka kwamba amekuwa anaofa timu wakati timu ikiwa offensive zaidi, lakini ikiwa defensive zaidi, lakini timu ikiwa inataka
Hata defensive hamna anachoofa.
kuwa offensive, amekuwa haofi hicho kitu. So ndio maana wanahitaji mlinzi ambaye anaweza akakuofa vitu hivyo vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa maana wakati wa overlapping, lakini pia kwenye kuunderlapping wakati timu inafanya defending. Na Khadim Diaw amekuwa na hilo tenki. Trust me, Simba wanakwenda kupata material ambayo ni regular starter kwenye timu ya taifa ya Mauritania.
Basi tutaendelea kumzungumzia Khadim Diaw kama Simba watamsajili. Hii ilikuwa ni The Golden Boot special kabisa kuangalia sajili ambazo Simba Sports Club wanahusishwa nazo. Mimi ni Usama Hamisi Usama. Nilikuwa na Leopard John, nyuma ya kamera Yusuf Ramadhani Mpuma, mascot wa AFCON. Thank you.